Akaniambia hii unaitakiwa uingize sehemu ya haja kubwa Ehe.
hiyo dawa.
Na usiitoe, yani hakikisha. Akaniambia nenda haja maliza mambo yako yote, hii dawa ukiingiza usiitoe. Kweli mimi nikaenda nikamaliza mambo yangu na shida tena, nikaenda nikaingiza ile dawa. Nikakaa. Kila nikienda haja naangalia itatoka hapa, itatoka pale, ile dawa haitoki.
Baada ya kuingiza ulihisi kama kitu kipo ndani yako ama ilipotea?
Hapa yani nilikuwa sisi maumbile ya huku unajua yalivyo. Yani nilikuwa napata kama kero fulani. Lakini baadaye ni kama baada ya masaa machache nikaona ile hali imeisha. Basi baada ya pale akanipa dawa nyingine imefungwa. Akaniambia unaenda kuweka kwenye maji unaoga. Akanipa nyingine imefungwa fungwa, akaniambia ile siku unaenda mahakamani unaingiza tena uko sehemu. Kweli tarehe ya mahakamani ikafika. Nikafanya vile vile mvelekezwa, sikupishanisha hata moja. Nikaenda nikaoga yale maji, nikanuia mambo yangu, nikachukua ile dawa nikatia. Nipo tena na huyo dada, yeye kesi yake ilikuwa ishaisha. Nipo naye hivi, kwanza natakiwa ni tunaitwa kwa namba, nikaitwa mtu wa kwanza mahakamani. Yaani mtu wa kwanza kuingia mle ndani. Ehe.
Na haukuwahi wewe kwamba wewe
Siku kwanza muda mwingine mpaka muda unaisha, saa 9 inafika ila saa 10 watu wanafunga ofisi, mimi sijafikwa kwenye listi. Ya, hiyo siku niliitwa mtu wa kwanza kusikilizwa, niliamkia pale asubuhi, yani nilidamkia pale. Na kweli nikaitwa kwenda mahakamani pale, na navoongea navoelezea ushahidi ninaotoa wa watu ambao walikuja na mimi, ushahidi wanaotoa mimi, ile kesi nikashinda pale pale.
Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo, sikupewa rufaa, sikuambiwa sijui njoo kitu siku fulani, sijui njoo sehemu fulani. Mwanaume akaambiwa nyumba afanyeje, aniachie. Na akaambiwa atakiwa atoe hela ya mtoto.
Matumizi.
Matumizi kila mwisho wa mwezi wanatoa ile pesa. Basi ya mengine tutalipana kuanzia hizo biashara alizozulumu, sijui nini tutalipana.
Shida yako ilikuwa ni nyumba.
Shida yangu ilikuwa ni nyumba kwa sababu biashara zingeweza zikayumba na pale nisingepata sehemu ya kujistiri. Nakumbuka kwetu hivyo siwezi kurudi. Basi nikarudi nikampigia yule dada simu. Na pia alilipa usumbufu, gharama za usumbufu za hapa na pale ile kesi, kwa sababu yeye ndo alikuwa yani ananinyonya mimi. Umeona. Basi mimi nikarudi nyumbani na furaha, mamko akafurahi pia mdogo wake akafurahi, lakini hakuna anajua kwa nyuma kwamba mimi kuna sehemu nilienda. Nikaenda nikakaa, akawa matumizi mwezi ukapita hajatuma. Nyumba ninayo lakini biashara ndo zimeshayumba. Hakuna kinachoendelea. Tukakaa matumizi ya tumi mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, tukaanza kusumbuana ustawi wa jamii. Tumesumbuana, tumesumbuana, tumesumbuana. Baadaye mimi nikajikatia tamaa. Tukaendelea kukaa, yule mdogo wake akashamaliza pale na mimi sinishaachana na mwana mtoto wao. Hata yule mama mkwe pale akaondoka. Nikabaki nipo mimi na msichana wangu wa kazi. Inabidi tena nianze kutafuta kazi. Kwa sababu kule mjini nimebaki duka moja na nyumba. Vingine bado utaratibu wa kulipwa ilikuwa duka moja tu ndio tutakiwa nilipe, na yenyewe sio hela nyingi kwa sababu tulichangishana pale. Basi tukaendelea, ile hela nilivyolipwa ile duka lingine nikajaza mzigo kwenye ile duka lingine. Hiyo siku nyumbani mimi nilikuwa na tabia ya tukitoka dukani, mimi mtoto nilikuwa naenda naye namlaza chini. Dukani kwa nakaa mwenyewe na mdada mmoja hivi. Ehe. Tulikuwa tumerudi zetu nyumbani vizuri, tumekaa, tumemaliza. Ilikuwa siku ya Jumamosi. Kuna michezo hiyo ya kwenye TV ya ITV, maigizo alikuwa yanaitwa. Tumekaa vizuri tukasikia sisi mlango unagongwa. Mlango umegongwa titi titi titi, tukajiuliza sasa hivi nani kwetu? Na mtu kapita mpaka kwanza angetakiwa agonge kwenye geti. Huyu kapita sasa hivi anagonga, ni anagonga mlango ambao wa kuingilia ndani. Amepitaje? Yule msichana ananyanyuka haraka anataka kwenda kufungua mlango, akamwambia usifungue mlango. Ukiingia chumbani kwangu mimi unaweza ukamchungulia mtu ambaye aliopo nje. Kwenda kuchungulia muone yule mtu anagonga mlango afu kama anajificha. Lakini anaendelea kugonga, anyamaza, anaendelea kugonga. Ule mlango si upo ambao, alafu kuna ile krili. Nikajikaza roho nikaenda nikafungua. Kwenda kufungua ule mlango, mimi nilirudishwa ndani, nilibonyezwa kwenye tumbo na ile sehemu ya bunduki ya mbele. Fungua mlango. Hayuko mmoja, wapo kama watatu hivi na wote wana silaha. Fungua mlango. Mimi niko pale pale mlangoni natetemeka.
Huyu msichana ndio yupo na mtoto, mtoto alikuwa kashalala, sisi tulikuwa tunaangalia hiyo TV. Fungua mlango, nikamwambia nenda kuchukua funguo, muite huyo, kuna nani mwingine mtu fulani, sina kwa uoga unanitawala. Yule msichana akaenda akachukua funguo, akafungua, akaingia ndani. Pekua pekua. Pekua kila sehemu.
Majambazi.
Ehe. Yaani ila wanavyotafuta hela ni mtu anatafuta hela anajua ilipo. Unajua mtu anatafuta hela na ananyanyua kapeti anajua ile ipo kwenye kapeti.
Yaani anaenda sehemu zile zile.
Anaenda zile sehemu zile zile. Tafuta hela, tafuta hela, tafuta hela, tafuta hela. Kulikuwa kama kuna shilingi milioni 3 ambayo kuna rafiki yangu mwingine tulikuwa tumepanga kufanya jambo, mimi ile hela nikaitoa kabisa, alikuwa anakuja kuipitia pale nyumbani. Alikuwa anaondoka Uganda kwenda kufunga batiki. Sawa sawa. Tumekaa tumepekelewa, tumepekelewa, nyumba imevalagazuliwa vagazaliwa na kupigwa tumepigwa. Yaani sema hatuna yale maumivu ya kusema tumechanwa na panga wala nini, hela imechukuliwa, nyumbani pamevalagazuliwa valagazuliwa, wameondoka. Mimi usiku ule ule kwenda kwenye serikali sasa, kwa mjumbe wa nyumba kumi kwenda kutoa taarifa. Kwenda kutoa taarifa polisi. Kwenda polisi nikaandikiwa tu arabi, tutapeleleza unamuhisi nani, sikuweza kumtaja yule bwana. Lakini yeye ni, kumbuka mimi nimemjulia Mwanza na ni mkaaji wa Mwanza muda mrefu. Basi nikaenda kazini sina amani, nikakaa, hela ishachukuliwa na mawazo sijui nafanya nini. Kesi ndio inaendelea huko, watu wanakuambia watachunguza, watachunguza, wanamchunguza nani? Wanakuambia tu matumaini polisi kama wavyofahamu. Imepita kama wiki ya kwanza ya pili, dukani pakavunjwa. Dukani tuna walinzi kabisa kwenye frame. Dukani pakavunjwa. Ule mzigo ambao ulikuwa mpya mpya wote ukabebwa. Yaani zile nguo ambazo zilikuja kuja zote, na kuna baadhi ya batiki ambazo mie na huyo rafiki yangu mwingine tulikuwa tumeanzisha hiyo biashara, vikabebwa vitu. Yaani ikawa ni hasara juu ya hasara. Mwanza mimi pakaniwia pagumu. Kuishi kwa amani siishi kwa amani.
Kama unawindwa.
Ehe, kama nawindwa. Siku mimi nipo zangu mjini, si watu walikuwa wananiona na ule bwana. Kuna bwana mmoja hivyo ni Mjita. Akanambia, "Shemu, vipi hali, salama za siku? Waendeleaje hivi, mshikaji yuko wapi?" Nikamwambia sijui sasa hivi alipo. Akanambia, "Shemeji, nitafute tuongee. Nipe namba yako ya simu." Nikaongea naye, tukapiga piga sana, akaniambia, "Kwani unakaa sehemu gani?" Nikamwambia mimi nipo nakaa huku Meko. Akaniambia sawa, nataka siku nje nikutembelee kwako. Nikamwambia karibu. Akaja. Alipokuja akaniambia, mimi kile kipindi tu nilikuwa siwezi kuongea. Yule mwanaume wako ni mwizi, jambazi wa kuvunja na silaha. Sisi tunamjua miaka yote hapa Mwanza tunamjua. Stendi hapa tunamfahamu. Lakini kule mwanzoni tu ilikuwepo ni ngumu kuongea, kukwambia kwamba huyu mtu sio, lakini ni mwizi wa magari, anajua kufeki hati za magari, nyumba, viwanja, yani ni muuni. Ni wale wanaume wajanja wa muuni. Sio kwenye machimbo, anafahamika kwenye migodi, ana uni uni, anatafutwa. Yaani watu wanamjua na matukio.
Na ndio maana alikuwa na hizo connection na watu wa mahakamani pale.
Ehe, pale tu mahakamani. Alivyosema hivyo na mimi nikapakumbuka pale pale mahakamani, kila anayefika anamfahamu. Kila anaongea naye anamjua. Yule akaniambia, "Shemu, kama kweli unajipenda Mwanza ondoka. Utakuja kuuliwa Shemu kama unajipenda Mwanza ondoka."
Ulimwambia kama mmeachana?
Nilimwambia tushaachana muda na watu walifahamu bana hiyo kesi. Kwa sababu kumbe mie sio mwanamke wa kwanza kuishi naye. Aliwahi kuishi na mwanamke, mwanamke akamkimbia akamwacha na watoto wawili. Mimi hiyo story ndo nakuja kuisikia pale. Yaani huyo jamaa ndo anakuja kuniambia kwamba huyo alishawahi kuoa, akaishi na mwanamke akazaa naye watoto wawili, baada ya siku akamdhulumu kila kitu, mwanamke akamwachia watoto wawili akaondoka. Ndio mimi ile story naisikia pale mara ya kwanza. Akaniambia hata kuacha hata acha kukufuata na humwezi kwa sheria yoyote. Humwezi kwa sheria, ni mtu ni anatapeli, ni mzulumaji vibaya mno. Wewe ungeweza ungeama. Nikasema nafanyaje? Inabidi mimi niame. Amani tena sina. Kule kwa mganga nishapeleka hela karibia milioni 6. Baada ya kulipwa kule hela mganga nishampelekea. Kwa hiyo hela yenyewe tena hata kwenda kule kwa mganga au anifanyie tena kitu mimi hela sina. Nikasema hapa cha kufanya kule, mimi nikaanza kutafuta dalali, nyumba tukauza. Tuliuza tukahamia huko Nyamongolo. Kuna sehemu Mwanza panaitwa Nyamongolo. Asa nilivyouza ile nyumba changanya na hela nini na nini, nikachelewa kupata nyumba kwa haraka. Kwa hiyo ule muda natafuta kupata nyumba, nikapanga nikalipa kodi mahali. Navyoendelea kulipa kodi dukani si tena nilishaibiwa, natakiwa niimarishe mtaji.
Nikasema sasa hivi nisinunue nyumba, nimpe huyu ndugu yangu anayefanya naye biashara batiki hizi tunazotoa Uganda huko, tuendelee na biashara. Hela inazidi kuisha. Hakuna kinachofanikiwa.